Naitwa MZEE Chilo, mwigizaji. Pia nipo katika YEMCO, mfumo wa vikoba. Ni balozi. Nashukuru kwamba tumepata fursa hii ya kuwaelimisha wananchi wenzetu, na nashukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ambayo kweli imekuja katika kurasimisha hili jambo ili limsaidie mwananchi wa kawaida.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Habari za muda huu ndugu waandishi wa habari na Watanzania wote ambao mmepata bahati kututazama siku ya leo. Mimi naitwa Mohamed Basanga, ni rais wa Vikoba Endelevu Tanzania. Leo tuna sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu kwetu ni siku kubwa sana, lakini pia ni siku ya historia kwa mfumo wa vikoba Tanzania. Rasmi tumekuja mbele yenu kwa mara ya kwanza tangu mfumo wa vikoba uweze kuanzishwa Tanzania, kuwatambulisha kwenu mabalozi wetu wa vikoba Tanzania. Mfumo wa vikoba una zaidi ya miaka 23 tangu uanzishwe Tanzania, na mfumo huu umekuwa kila mtu anaendesha vile ambavyo yeye anataka, yeye anaweza. Lakini tunaishukuru sana serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ambayo imefanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba mfumo wa vikoba unakuwa kwenye standard inayoeleweka. Na sisi kama Vikoba Endelevu Tanzania tukaona iko haja ya kushirikiana na wenzetu, wanachama wenzetu kwenye mfumo wa vikoba ambao wanasiliwa na watu wengi, ambao wao tayari ni wanufaika wakubwa wa mfumo wa vikoba, kuvaa joho la ubalozi na kuanza kufanya kazi Tanzania nzima, kata kwa kata, mtaa kwa mtaa, wilaya kwa wilaya, kuhakikisha kwamba tunaunadi vizuri mfumo wa vikoba na heshima ambayo serikali imeamua kutupa. Kwa hiyo siku ya leo ni siku ambayo tunawatangaza rasmi mabalozi wetu wa vikoba Tanzania ambao tutafanya nao kazi ya kuhakikisha kwamba tunawaelimisha Watanzania, tunawafahamisha Watanzania juu ya namna bora ya kuvifanya vikundi vya vikoba kuwa vyenye tija na vinavyoweza kubadilisha maisha ya Watanzania. Kwa hiyo tuchukue fursa hii kwa Watanzania wenzetu kuwapokea mabalozi wetu ambao tutakutana nao huko mtaani kwenye kata na wilaya zenu. Tushirikiane nao, tuungane nao, twende pamoja mguu kwa mguu kuhakikisha kwamba mfumo wa vikoba unakuwa na heshima inayostahiki kama heshima ambayo tumepewa na serikali yetu ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini pamoja na uzinduzi huu wa mabalozi ambao mnawaona leo, ni siku nzuri kwa kuwakaribisha wadau, kampuni, taasisi ambazo zina bidhaa au huduma ambazo zitaweza kuleta maendeleo kwa wanavikoba kwa Tanzania nzima. Sisi tuko tayari kufanya kazi na mtu yoyote na kampuni yoyote au taasisi yoyote ambayo ina bidhaa au huduma ambazo zitawasaidia wanavikoba. Lakini sisi Vikoba Endelevu pamoja na mabalozi wetu tumekubaliana kushirikiana na serikali. Tunaamini serikali ina mpango mzuri juu ya vikundi vya vikoba, ina mpango mzuri wa kuboresha vikundi vya vikoba, kusimamia na kuleta tija. Sisi tumeamua kwa pamoja, tumekubaliana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tutakuwa tayari kufanya kazi na serikali kwenye kuhakikisha tunaenda kata kwa kata, wilaya kwa wilaya, jimbo kwa jimbo, kuhakikisha tunanadi mfumo wa vikoba vizuri, tunaelimisha standard ya mfumo wa vikoba vizuri, na tunawaelimisha wananchi wetu na Watanzania wenzetu juu ya kuutumia mfumo wa vikoba kwa heshima kubwa na standard kubwa ambayo itabadilisha maisha yetu. Kwa hiyo niwashukuruni sana na nichukue nafasi hii kuwakabidhi mabalozi wangu kwenu ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja kwa ajili ya kuleta heshima na kuionyesha heshima tuliyopewa na serikali yetu ya mfumo wa vikoba Tanzania. Na nichukue fursa hii kuwakaribisha na wao, atazungumza mmoja mmoja kwa baadhi ambao watazungumza hapa, ili tuchukue nafasi ya kuwatambua kwa niaba ya wengine ili tuweze kushirikiana nao. Asanteni sana.
Naitwa MZEE Chilo, mwigizaji, pia nipo katika YEMCO, mfumo wa vikoba, ni balozi. Nashukuru kwamba tumepata fursa hii ya kuwaelimisha wananchi wenzetu, na nashukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ambaye kweli imekuja katika kurasimisha hili jambo ili limsaidie mwananchi wa kawaida. Mwananchi wa kawaida atafaidika vipi? Atatokana na ile system inayofanyika vikoba ambayo inaitwa damu nini? Kausha damu, ambayo tumeona jujuzi hapa mpaka imetokea tukio la mume akaenda kujinyonga kwa sababu ya kushindwa kurudisha marejesho. Kwa hiyo mfumo huu sasa hivi vikoba endelevu ambao tunakuja nao umekuja kumkomboa yule ambaye alikuwa anadhulumiwa, yule ambaye alikuwa anadhulumu, kumletea utaratibu ambao ulikuwa mzuri. Na kama walivyosema wenzangu waliotangulia ni kwamba tupo tayari kutumika na serikali au shirika lolote lile kwa ajili ya kuwaelimisha watu, kuwaletea Watanzania faida. Na nashukuru tena serikali ya awamu hii ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuja na taratibu ambazo zinaweza zikasaidia kumkomboa Mtanzania kiuchumi na yeye akaweza kwenda juu. Ni balozi wenu, asanteni sana.
Za kazi. Mimi naitwa Asha Baraka, ni balozi sasa hivi wa Vikoba Endelevu na ni mwana vikoba wa New Vision Vikoba, lakini tumekuja hapa na wenzangu, kikubwa zaidi ni kutangaza vikoba endelevu mkoa kwa mkoa, kata, wilaya na sehemu zingine zozote ambazo Watanzania wanaishi. Lakini itakuwa mshawishi mkubwa sana kwa vikoba ambavyo ni endelevu. Na hivi vikoba vyetu vina link na mabenki. Utakuta vikoba vingine watu wanaweka pesa majumbani, anakuwa na sanduku kubwa, sijui mtu mmoja anakusanya nini, anafunga na kufuli, mara wanaambiwa hela zimeibiwa. Sasa vikoba tunavyotangaza sisi vina linki na benki. Hela zikishachukuliwa, au wewe mwenyewe mwana kikoba unaenda unaweka hela yako kwa kutumia benki. Ndio maana pale tunasema kwamba sisi vikoba vyetu tunaweza kufanya kazi na makampuni yoyote, hasa yale makampuni ya kifedha, kwa sababu ndio tutakaofanya nayo kazi na ndio tutaweka pesa zetu kule. Wewe mwana kikoba unaenda unalipa moja kwa moja pesa kwenye akaunti ambayo inaingia moja kwa moja kwenye akaunti yako ya kikoba ambacho utaamua wewe kujiandikisha. Kwa hiyo tuna mambo mengi sana, na hapa mnaona tulivyofikia. Hatuwezi kueleza vitu gani tumepata kuhusu vikoba, lakini vikoba vimetusaidia sana. Tumeweza kuwa wakubwa, tumeweza kueneza biashara zetu zimekuwa kubwa. Tumeweza sisi kama wajasiriamali tumeweza kufungua biashara nyingi sana kupitia vikoba. Kwa hiyo niseme tu, najitangaza rasmi kuwa mimi ni balozi wa vikoba endelevu. Kuanzia leo nitakwenda sehemu zozote, nitafanya kazi sehemu zozote kuhakikisha wajasiriamali nao wanakuwa wakubwa na tunawaelimisha bila uoga wote. Niko tayari kuanzia leo. Namba yangu ya simu mimi ni 0713 60 65 64. Nipigie kutaka ushauri wowote kuhusu vikoba endelevu. Asanteni.
Kwa majina naitwa Anna Haule. Mimi ni mkurugenzi wa taasisi ya OMTO. Nipo hapa kama katibu wa wakurugenzi wenzangu. Nimewakilisha wakurugenzi wenzangu wote ambao tunafanya mfumo wa vikoba chini ya rais wetu wa vikoba Mohamed Basanga. Niko mbele yenu. Kwanza kabisa naishukuru serikali ya Mama Samia kwa kuweza kutupa nguvu, kutupa thamani, lakini pia kuifanya vikoba iwe katika standard kubwa sana. Hivyo tunaishukuru serikali kwa kuiona vikoba na nguvu ya vikoba. Lakini pia tunamshukuru rais wetu Mohamed Basanga kwa kuweza kutuandalia hii conference, kwa sababu mara nyingi watu wanaidharau vikoba. Jamani, ukiona vikoba wasanii wapo, hebu iogope. Lakini pia ukiona matajiri wapo kwenye vikoba, naomba tuiheshimu vikoba. Kwa leo naomba niseme tunawakaribisha Watanzania wote ambao walikuwa na wasiwasi kwamba vikoba ni utapeli. Leo naomba muone tuko na wasanii wakubwa ambao leo tunawatambulisha rasmi kuwa mabalozi wetu. Watapita kona zote, watapita mitaa yote, watapita zote wilaya hadi mikoa mbalimbali ya Tanzania kwa ajili ya kuitangaza vikoba. Na tunaishukuru serikali imetupa kuendelea kuhamasisha jamii ili waweze kupata maendeleo. Naomba niseme neno langu la mwisho, sehemu pekee ambayo unaweza kupata mikopo kiurahisi bila stress ya aina yoyote ni vikoba endelevu. Sehemu pekee unaweza kukua kiuchumi ni vikoba endelevu, kwa sababu sisi upande wa marejesho hatuna stress yoyote. Marejesho kwetu ni afya. Amina. Kwa hiyo hatuna mashaka, na hata leo mabalozi wetu mkiwaona muwapokee, muwaombe ushauri, watawaelekeza. Hawa ndio watakao tuwakilisha Tanzania nzima. Leo tunawatangaza rasmi mabalozi wetu chini ya uongozi wetu wa rais wetu Mohamed Basanga. Ni rais makini, anatutembeza, anatuonyesha na anatufundisha na kutusimamia. Tunakupenda rais wetu. Asanteni Watanzania wote. Ukiwaona wana vikoba, acha kujilegeza.
We,
Ukimwona Rais Basanga,
we, acha kujilegeza.
Ukiwaona waandishi wa habari,
We, acha kujilegeza.
Ukiwaona wakurugenzi wa vikoba,
We,
ukiwaona mabalozi,
we, acha kujilegeza.
Mungu awabariki, tunawakaribisha sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.